Mimi niliamua ya kwamba hakuna haja ya kuwa na mirengo tena. Hatutaki siasa yetu ya Kenya iendeshwe na ukabila. Hatutaki tena migawanyiko katika taifa letu la Kenya. Ndio nikaamua nikasema, wacha nitengeneze serikali ama baraza la mawaziri yenye inawaunganisha Wakenya wote. Na ndio sababu hiyo huyu Mheshimiwa Oparanya akawa mmoja wao. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba this is not about short-term issues. There are things that bring us together as a nation. And there comes a time as a nation that the interest of Kenya supersede the interest of political formations or the partisan interest of parties or the personal interest of leaders. There comes a time when the nation, the interests of Kenya, the prosperity of our country, the transformation of our nation, the unity of all Kenyans comes first. And this is such a time. Na ndio sababu sote tumekubaliana tutembee hii barabara. Nataka nimshukuru ndugu yangu mkubwa Raila Odinga kwa kukubali ya kwamba tutembee hii barabara ya kuunganisha Wakenya wote. Kuna viongozi wameongea sana hapa kuhusu ODM. Mkiongea mambo ya ODM nikiwa hapo, muongee na sauti ya chini, kwa sababu mimi naelewa ODM kuliko wengi wenu. Ama namna gani? Naona Simba Arati hapa ananiambia wewe sijui pole pole, kala kala, ama namna gani? Si namna hiyo? Kwa sababu sisi tuko team moja. Mimi nilikuwa deputy party leader wa ODM, si namna hiyo? Huyu Oparanya alikuwa deputy party leader wa ODM. Ule Joho alikuwa deputy party leader wa ODM. Sasa tuko na maswali ya kuulizana nini? Si tufanye kazi tu tuendelee pamoja ama namna gani? Ama mnasemaje watu wa Kakamega? Iko haja ya kubaguana hapa katikati? Ule alikuwa jana na ule ako leo na ule atakuwa kesho, si ni sawa? What is the problem? So sisi tuendelee sisi wote. Sasa nyinyi ambao mko deputy party leader saa hii mtupeleke polepole. Sisi tulikuwa hapo mbeleni. Sisi tu ama namna gani jameni? Ile maneno imesemekana pale mbeleni. Msamaha ni kitu ya muhimu na ni kitu mzuri. Kama kuna mahali tumekoseana na maneno, unajua huyu Tindi Mwale amesema matusi sijui nini. Sasa wengine wetu tumezoea matusi, so tunaendelea tu, mtu anakutukana unasonga, hakuna problem. Lakini hiyo kusameheana ni kitu mzuri, ama namna gani jameni? Sasa kila mmoja wetu, because we have to live together, we have to work together as a nation. Hiyo kusameheana, tusameheane mahali kumetokea makosa, tusameheane ndio tuweze kutembea kama Wakenya pamoja. Na tukisonga namna hiyo tutafika mahali tunataka kwenda tukiwa sote pamoja. Sisi wote tumeungana kwa sababu we have an opportunity as a country to produce the next chairman of Africa Union Commission. We must work together. It is not a position that belongs to a person. It is our collective position as a country. And therefore, all of us must support our former Prime Minister, Raila Odinga, for that position, because it is a position that will give us as a country an opportunity to serve in that level. And we have confidence that our former Prime Minister has the requisite experience, understanding and knowledge to provide leadership for our continent, because our continent is our future market, is our future in all aspects, and therefore we must position ourselves appropriately. Sisi wote tuungane, tutembee pamoja kama wananchi wa Kenya. Hebu ni wale wanasema tuungane na tuende mbele pamoja. Basi. Junet, umeona sasa raia wamesema tuungane. Wewe Osotsi, wazazi, raia wamesema tuungane. Ama namna gani?
Kwa hivyo asanteni sana, orio muno, Nyasaye amulinde. We want to work together so that we can bring the country together. Na wacha mimi niwaeleze, it is not necessary for one Kenyan to lose for another one to win. We can all be winners. It is not the case that one region must lose for another region to win. We can all win, and that is why we must structure a win-win formula for all of us as the people of Kenya. Kwa hivyo, na hiyo ndio mpango yangu. Mimi nimesimama hapo kwa win-win. Every Kenyan must be a winner if we have to be a nation. And that is why I am determined, and I want to thank my colleague leaders for agreeing that we work together for the greater good and the greater interest of the Republic of Kenya.